Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ile tamthilia yetu ambayo ilianzia kwenye kuachia ngoma na ikawa number 1 on trending na ikasumbua sana, alafu BASATA wakaifungia. Basi tukaenda season ya pili ambapo mapovu yakawatoka, yani Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, ambapo season ya tatu BASATA wakaendelea kushikilia ile amri yao ya kuwa video ifutwe kwenye YouTube, lakini bado wameifungia na wakagongelea msumari kuwa wamewapiga mpaka fine ya milioni 9. Ikawa sio kesi, tukapumzika kidogo. Tukaendelea season 4 baada ya hao washikaji kuendelea kuitangaza ngoma yao kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba kuipa promo, and of course season 5 ikawa maswali kibao. Imekuwaje ile ngoma ambayo walisema ifutwe ipo tena kwenye mtandao ya YouTube na ikawa number 1 trending huku ikiwa ina 3 million views? Inakuwaje mazee? Haya, tunaendelea na season ya 6 wakati Diamond Platnumz baada ya kutoa kidongo kwa BASATA jana, ile ngoma ilikuwa imewalenga watu wakubwa. Leo Diamond Platnumz ameshusha bonge moja la barua kwenda kwa BASATA. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ikiwa inaonyesha washikaji wapo somewhere kwenye starehe, alafu wanasikiliza ile ngoma huku wanaserebuka kinyama na kusindikiza na barua ambayo inasomeka: wazee wangu wa BASATA, naamini tangu mwaka huu umeanza, basi huu ndio wimbo ambao umevuma ndani ya muda mfupi licha ya changamoto uliopitia. Wazee wetu, wimbo huu ulitungwa na kulengwa maalum kwa watu wazima, hususan wakiwa kwenye sehemu zao za starehe, na ndio maana kama mnavyoona hapo, unapopigwa popote upokeaji wake ni mkubwa kuliko kawaida, kwa sababu ulitungwa kwa ustadi maalum kwa sehemu hizo. Tumekubali wimbo huu usipigwe kwenye maredio na matv kwa sababu watoto na wadogo zetu wana access ya kutazama, lakini tunaomba ruksa ya kuperform wimbo huu kwenye stage kwa sababu wahudhuriaji wetu ni wenye umri zaidi ya miaka 18 na wanaupenda huu wimbo kama unavyoona hapo. Pili, kihalali kabisa, mtoto tunayemlinda maadili yake asisikilize wimbo huu kamwe. Mzazi wake hawezi kumruhusu kuingia kuperuzi YouTube kwa sababu kuna machafu ambayo hata kuyaelezea mtu huwezi. Hivyo kuzuia tusiweke YouTube inatukosesha riziki. Alafu inachouma zaidi, sisi tunazuia tusiweke wimbo huu kwenye YouTube yetu, alafu wanakuja watu wengine ambao hawajui sisi tumeupatia tabu vipi wimbo huu, wanaenda kuupandisha kwenye YouTube zao, alafu hela za YouTube zinaingia kwao. Da. Sasa baada ya barua hii ndefu, Rayvanny kupitia uwanja wa comment kwenye posti hiyo akadrop na kucomment kabisa, alafu akaandika comment nyingine: tunaheshimu kanuni na taratibu, lakini tuangaliwe katika hili. Ambapo Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wanaonekana kuwa wamefuata ile amri ya BASATA kuwa video hiyo itolewe kabisa kwenye upande wa YouTube, lakini inaonekana kuwa video hiyo haijatoka kabisa kwenye upande wa YouTube. Ukiingia kwenye page ya Instagram ya Rayvanny utaikuta ile link. Ukiingia kwenye ile link inakupeleka na kukuambia ujumbe kuwa video hiyo imewekwa kuwa isipatikane kwenye nchi ya Tanzania, ambapo inakuonyesha kuwa video hiyo ni number 2 on trending. Ambapo pia ukiingia kwenye trending za video YouTube utagundua kuwa video ya mwanadada Hamisa Mobetto ni number 1 on trending, na video inayofuata baada ya Hamisa Mobetto ukiifungua unagundua kuwa ni number 3 on trending, kwa maana ya kwamba video ya Mwanza ni number 2 on trending, whereby haijafutwa kwenye upande wa YouTube ila imewekwa isipatikane wala isionekane, either imewekwa private au imewekwa isipatikane Bongo, lakini nchi nyingine wanaipata. Anyways, what do you have to say? Dondosha comment yako hapo, kisha sitafute nao the day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kwa sababu hiyo ndio njia pekee tutaendelea kukuletea tamthilia hii nzuri na season zake zote. Usisahau pia kutembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter @SamMisagoTV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.